Young Africans walianza kuandika bao lao la mapema tu kwa mkwaju wa penalti likiwekwa kambani na Pacome Zouzoua. Mambo yalikuwaje wakati tuta hilo linapatikana?
Nyota wa zamani wa Maritzburg United na joto la ukocha amelianzia hapa.
Behind the defense, Pacome Zouzoua. Mwamuzi anasema ni foul. Yamechezeka madhambi kwa Pedro Pacome Zouzoua, na mwamuzi anafunika kwamba ni mkwaju wa penalty. Anasikitika kama anavyosikitika Fadlu Rahman Davids. Yuko chini Pinpin Musa Kamara na yuko chini Pedro Pacome Zouzoua. Mwamuzi Amin Mohamed Omar hajapepesa wala hajamumunya maneno. Kipenga chake kimesikika akisema kwamba ni madhambi yamechezwa ndani ya eneo la penalty. And yes, it was inside the penalty area. Pacome Zouzoua aliucheza mpira, lakini mwili wa Musa Kamara uka obstruct, ukamzuia njia.
Pinpin Kamara amelinda kwa dakika nyingi vizuri. Fabrice Luamba Ngoma anamwambia kaa pale, ulifanya vyema dhidi ya Ismailia. Kompedo Zouzoua kwenye zile tano ni kuibie siri. Novemba 5 yeye ndo aliweka mkwaju wa penalty.
Atafanya nini Pedro Pacome Zouzoua? Anapiga hatua zake na kuhesabu. Pedro Pacome Zouzoua! Hakuna kuremba mwaniko kwenye daftari la rambirambi ya msiba. Pedro Pacome Zouzoua anawasogeza Simba katika barabara ya majonzi kwa mara nyingine tena. Huyu ni Pacome ambaye anabeba furaha ya wananchi, ambaye anaamini wanategemea makubwa kutoka kwenye mguu wake wa kulia.
Kwa utulivu mkubwa kabisa, maguu 12 amemhesabia na upande wa kulia. Anticipation ya golikipa, alikuwa anataka kwenda upande wa kushoto.
Bao hilo la Young Africans, bao la kuongoza ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua kwa mkwaju wa penalti, lakini baadaye Walidi Mzize, Francis Mzize akaandika bao la pili ambalo lilionyesha kwelikweli mashabiki wa Simba ambao walifurika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Pacome, shambulio la Young Africans, anaekewa Clement Francis Mzize! Clement Francis Mzize anayaua kabisa matumaini ya Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Anafanya kile ambacho wana Young Africans walikuwa wanakisubiri kutoka kwake. Nini wafanye mashabiki wa Yanga? Nini unategemea kutoka kwao wananchi wakati kama huu? Salute ya Sergeant Ibrahim Abdullah Bacca. Ilianza kama utani, yeye ndio aloianzisha. Pedro Pacome Zouzoua akaichukua, akaipenyeza, ikapenya mithili ya sindano katika kitambaa cha sanda. Mzize akaikuta, akaiweka pabaya.
Top, top.
Na msumari wa mwisho unaweza ukasema katika jeneza la Simba hivi leo pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya dakika 90 za mchezo huo kumalizika, makocha wa pande zote mbili wakapata nafasi ya kuzungumza. Tumsikilize kocha Hamdi Miloud wa Young Africans baada ya dakika 90 za mchezo na timu yake ikiondoka na ushindi ambao umewahakikishia kutawazwa kwa mabingwa kwa mara nyingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
I am very happy because we fight 6 months for this moment. Before the game, I told the player we have 90 minutes to do very strong. In the half time, 45 minutes, and we are champion and we win. Bravo for my player. I'm very happy for all the fans coming with large number. And also I am very happy because yesterday we make one plan and everything is okay today. Tactical, we are very, very, very good today. So that's a very good day for me. And I give this win, the champion, for The people like Young African. Yeah, I am very happy. I am very proud to be the coach of Young African. I fight for them. Believe me, we are very tired now because we work very, very, very hard. Nobody know that, but believe me, that's a hard work. We never stop to work very hard, tactical, technical, physical. And today you see the game. They play very, very, very good, and we are champion. I also for my mother. I like too much my mother. I big things of my mother today.
No, first of all, well done to Young Africans. I think they have players with a big match temperament, and that was the difference today. Very powerful influence Yanga has, outside, but also on the field, the players have shown today the mentality to manage a big game. What we experienced, if we have to zoom out and look at the season, maybe we overachieved, with the type of squad we have. And a lot of things went wrong off the field this season for us. And very disappointing, but we have to sit down with the management and see, do they have the ambition to match mine? Can we move forward? Are we going to strengthen the correct way? Because you can see the squad what we have. We have a good foundation, but we definitely need more power, more mentality, more big match quality type of players to be able to get to this level and above. We put the foundations in, but we really have to sit down with the management and see what's the future. If I have to be honest, I said we overachieved this season with a new team, with a young team, getting to this stage to challenge Yanga all the way. But like I said, it was the foundation block this season. The players were signed by the club before I came. Made 2, 3 signings, Mpanzu, Ateba and Kamara. So now we have to sit down and see what is possible, what is not possible. A huge thank you to the president of Simba, Mo Dewji, fantastic vision, fantastic person. Has a huge vision, but it's blocked. And thank you to the fans. They've been absolutely fantastic from the day one that I've stepped into here.
Naam, ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids, kile alichokizungumza baada ya dakika 90 za mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Job, msimu umemalizika rasmi, msimu umefungwa, lakini msimu umefungwa kwa mechi ya aina yake ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa baada ya danadana ya muda mrefu na drama za hapa na pale. Hatimaye leo ndio mwisho wa maneno yote.
Hivi natamani kujua kama ni mechi ambayo ilifikia matarajio ya wengi. Yeah? Natamani kujua hilo kwa upande wa wengine, lakini kwa upande wangu si mechi ambayo imefikia matarajio yale ambayo nilikuwa na expect. Ni mechi ambayo ilikuwa imezungukwa na mambo mengi ya nje. Though haukuwa mchezo mbaya, lakini haukufikia matarajio kama vile ambavyo unapaswa kuwa mchezo mkubwa wa Simba na Yanga. Na kwa nature ya mchezo wenyewe ni wa kimaamuzi kiasi gani, kwa sababu tunazungumzia swala la ubingwa kwenye meza. Haya mambo mengine ya nje yameathiri kwa kiasi kikubwa mchezo mzima. Haukuwa mbaya, lakini haukuwa kwenye yale matarajio. Sasa ukirudi kwenye vitu ambavyo vimezungumzwa na makocha hapo, Fadlu Davids ameuliza maswali magumu sana. Amezungumzia juu ya ambition yake yeye na ambition ya uongozi kama vitakuwa vinawiana. Umeelewa?
Ndio.
Akasema kwamba wanahitaji kupata wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye michezo mikubwa kama wanataka kufika kwenye level hizi na zaidi pengine. Hiyo ni message nyingine anaituma kwa uongozi kwamba waliopo wanahitajika kuongezwa wengine. Hawa wachezaji katika mechi ambazo ni kubwa na za kimaamuzi wanapata shida. Ni kama vile hawako tayari kwenye mechi kama hizo. Na Simba unajua msimu huu walikaribia kila kitu.
Yeah.
Kila kitu walikikaribia. Shirikisho walikuwa fainali, FA walikuwa nusu fainali. Ligi mpaka mchezo wa mwisho nyuma kwa alama moja. Kwa walikaribia kila taji msimu huu, lakini wamemaliza bila lolote kati yao. Umeelewa? Wamemaliza bila lolote, bila taji lolote kati yao.
Lolote.
Kwa hiyo Fadlu anasema kwamba wanahitaji kukaa tena chini na viongozi, waangalie juu ya wachezaji wanaoweza kucheza mechi kubwa, waangalie kama ambition yake yeye Na ya uongozi yanawiana, kwa maana ya malengo na matamanio yake yeye binafsi, je, yanawiana na yale ya uongozi wa club? Kama kutakuwa na namna yoyote ya tofauti, nadhani mnaweza mkaja kusikia kama labda Fadlu kaondoka. Japo anakiri kwamba wametengeneza foundation nzuri sasa hivi. Kwa hiyo wanahitaji, baada ya kuwa wametengeneza msingi mzuri, wanahitaji sasa kuanza kupandisha ile nyumba yao baada ya kuwa wana msingi mzuri. Of course walipofikia sio pabaya. Na ameanza kwa kusema ni kama alikuwa na overachieve, yani anapata zaidi ya kile ambacho yuko nacho. Kikosi ni kipya kwa 80%. Wachezaji wachache sana ndio ambao walikuwepo msimu uliopita. Plus yeye mwenyewe mpya, technical bench ni mpya. Kwa hiyo wametengeneza msingi, lakini wanahitaji kuongeza zaidi ili wawe katika hizo level za kiushindani. Kwa hiyo nimemwelewa zaidi Fadlu alichokiongea.
Okay. On the pitch, tukiweka kando yale ambayo wamezungumza makocha, ilikuwa ni mechi ya namna gani ukiangalia? Maana dakika 45 za kwanza tunazimaliza, ngoma ilikuwa ni bila bila, si ndio eh?
Bila bila. Ndio, ndio.
Tukaenda kipindi cha pili, dakika 45 za ungwe ya lala salama ndizo ambazo zilienda kuamua hatima ya mechi hii.
Kwenye uwanjani timu zote zilikuwa bora sana kwenye kimbinu. So walimu wote waliweka mbinu zao vizuri na wachezaji walienda kuziishi zile mbinu hususa kwenye kipindi cha kwanza. Ni kama walikuwa wanagawana vipindi Simba na Yanga. Simba nilimuona akicheza vizuri sana kuanzia sekunde ya 0 inapoanza mpaka dakika kama ya 15. Baada ya hapo Yanga akaja akauchukua mchezo na yeye mpaka kama dakika ya 30. Baada ya hapo Simba naye akanachukua. So kitu ambacho kimekuja kuleta utofauti kwenye kipindi cha pili, nafikiri kulikuwa kuna kujiamini kupita kiasi kwa baadhi ya wachezaji wa Simba. Hicho cha kwanza. Lakini mimi sikuielewa sababu aliyoifanya mwalimu ya kumtoa Kagoma. Though Kagoma hakuwa na mchezo mzuri ule wa kupiga pasi, alikuwa anapoteza, lakini alikuwa ni mzuri kwenye kunusa hatari ambapo zinaelekea, alikuwa anafika kwa haraka na kwenda kucheza faulo za kiufundi, lakini anakwenda kuchukua mipira. Jaribu kurejea magoli yote mawili ambayo Simba wameruhusu. Ni magoli ambayo Jean Charles Ahoua kapokonywa mpira mguuni. Kipindi anajiamini kusema atembee na mpira, ameshuka chini kukokota, ndipo anapofika. Kuna mchezaji kama Duke Abuya alikuwa ni mchezaji ambaye anazunguka kushoto kulia, kamsaidia kazi kubwa sana Khalid Aucho leo kwenye katikati mwa uwanja. Kwa hiyo alikuwa anafanya pressing, Yanga wachezaji wao wote walikuwa wanafanya pressing, wanarudi kwa haraka, wanaenda kuwa press Simba ili wasiweze kutengeneza mashambulizi. Ndio maana unaweza kaona kwa siku ya leo mtu kama Elie Mpanzu amekuja kuonekana nafikiri kwenye moment kama mbili tu, ile shuti ambayo ilikula nguzo na baadaye na zile foul alizokuwa anachezewa, lakini hakupata mwanya wowote wa kusema aweze kudrive mpira na kusogea mbele. Kwa hiyo ukijaribu kurejea matukio kwamba kujiamini kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepelekea kupoteza mpira, mimi siku zote nasemaga Simba wanahitaji kiungo namba 10 mzuri ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu. Mtu kama Jean Charles Ahoua ni mzuri kwenye matukio ambayo mimi nasema ni mtu ambaye ni mzuri kucheza nyuma ya mshambuliaji kwenye mipira inayoanguka kwenda kuimalizia rebounds zile. Yeye ni mzuri kwa ila kusema auchukue mchezo, aanze kuchezesha timu. Hii imekuwa ni kazi kubwa na ngumu sana kwake. Ndio maana leo aliposhuka kajaribu, kapokonywa mpira, imepigwa pasi kwa haraka pap, Kamara kaenda kacheza faulo, imekuwa tuta. Goli la pili vile vile pia yeye mwenyewe amechukua mpira anataka kuondoka, amepress Duke Abuya, wamenyang'anya, imepigwa pasi kwa Pacome kapiga auta, Mzize anaingia kambani. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kwamba ungekuwa na kiungo namba 6 mzuri ambaye ana uwezo kuchukua mpira na kuchezesha, kwa mfano kama Yanga ambavyo fanya Khalid Aucho, ingekuwa ni safi. Au hata Pacome anaposhuka anaweza kudribble, kutembea na mpira, kuchukua mguuni mwake, imekuwa ni kazi. Sasa hiki ndio kitu ambacho Simba wamehangaika nacho, ndio ambacho kimewagharimu kwenye mchezo wa leo. Na hasa kukosa namba 6 pia ambaye ananusa hatari kwamba okay, hii pasi inakuwa. Kagoma sio mtu wa kunusa sana hatari, ila ni mtu ambaye pasi itakapopigwa amefika kwa haraka kwenda kutibua mpango. Yaani kwamba hii pasi anapigiwa Jobu, yeye kishafika kwa Jobu anatibua mpango kwamba hii pasi Jobu asimpigie mkule. Anaweza, ila mtu kama Khalid Aucho ni mtu ambaye anajua kunusa hatari kwamba hii pasi inapigwa kwa Onesmo pale.
Wow. Yeah.